Unasikia saa leo kidogo ni kama itakuwa Sunday ya pili ya Kairo kwenda church solo juu unasikia saa last week alipiga picha fulani akienda church na design alipiga hiyo picha alikuwa anapiga hiyo kiti kwa hapo hivyo kando yenye Wavinya alikuwa anakaa huyo shori wake wa saa hizi sasa. Na design alipiga hiyo shori yako amekaa hapo, na swali ni inaweza kuwa shori amemtoka, but hata kabla tufikie kwa kama huyo shori amemtoka, usikii saa kuna watu wanasema ngati ama demu wote wa Kairo wanakuanga ma escorts, na mimi niko zile za kwani hata wewe unaweza taka demu anakuzindikisha kila mahali unaenda, but hata hiyo si important. Sasa unasikia before Wavinya Kairo alikuwa na dating Sera. Na by the way mademu wote ni mapengs, ndio? Na sasa unasikia Sera ndio ni kama alimtokanga wa kwanza hata imenye story za Kairo kuanza kusota zilianza. Na unasikia sasa kuna time fulani nimecheki hapo hivyo match Kairo alikuanga huko hivyo India na mpoa wake. Usikii sasa alimshikia chain ya 350K kulingana na Kairo. Lakini sasa unasikia Cera Imani anakuja anasema ati kumbe ilikuanga vipindi, ati walienda wakapiga picha alafu wakaiachanga hiyo mtaa. Na sasa unasikia udem anaitwa Sera. Usikii sasa sijui alikuwa ameuzia nani Kairo sera zake aje. Juu unasikia Kairo alimtembeza dunia mzima. Usikii sasa huyu ndio demu wa kwanza kupelekwa saa to the sun and moon. Juu sasa alikuwa anaenda kila mahali, kila mahali. Tena sawa sawa alikuwa wanashindanga wakichomeanga Kairo juu unajuanga udem kwanza anakuanga na tattoo wase kama kibe wako wanatakanga hizo story. Na sasa unajua kuna mapicha fulani zile za udem zilikuanga zina resurface akitoa kingi zake za kitambo akikuanga na maboi wengine. Na unasikia sasa sawa sawa alikuwa wanasema ngati wewe mzee sasa unadate dem kwa huyu, but sasa yako zile za anapiga hapo hivyo ma Bible verse Sunday ndio yeye ameenda church. Sasa unajua wase kidogo ni kama wanasikia wivu tensa, kidogo ni kama wanabambika juu walimwambia. Sasa unasikia huwa saizi ndio ngori. Juu huwa saizi Kairo naye alifaa tu kuona from the word go. Huwa saizi kwanza after ile interview ya Mungai Eve, juu sasa Kairo sijui rada. Juu sasa Kairo kwa hiyo interview ya Mungai Eve alikuwa anasema ati ameoa udem. Ati sasa hata hawajafika legal, but ati technically si ni kusema nyinyi mmeoana unless hiyo ni kama kitu kama kamiste. Then sasa unasikia udem anampiga glance nyingine ya we ati umeoa nani wewe? Alafu sasa ile ngori sasa ile ya kumalizia udem sasa akiulizwa ati alikuwa anafanyanga kazi gani ama ati sasa vile ako na Kairo ndio time yake ya kwanza kuona maganji, ako zile za ati yes before apatane na Kairo alikuwa anafanyanga sasa job fulani, sijui alisemanga ni job gani, but alikuwa anafanyia msee anaitwa Mr. Wang kazi. Sasa huyu Mr. Wang ndio wase wanakuanga zile za na Kairo vile alisikia Mr. Wang alipindukanga akamwangalia ni kama hajai akamwambia. So unacheki Kairo alifaa kuona red flag zote, lakini udem anaweza kama amemtoka, lakini sidhani. So achiki kama time fulani yenye Kairo alikuwa pale hivyo Kasarani, udem alienda hapo hivyo kwa police station akamcheki, hakumtoka like hiyo time, ama yeye sasa alikuwa anangoja atoke sasa nje ndio isiku alimwacha kama amelala ndani. Okay, lakini si Kairo ashailala. Oh, sawa hivyo sasa. Na bado ukienda kama saa hizi kwa akaunti ya Kairo na uende kwa akaunti ya Wavinya, utaona Kairo pekee ndiye amepost shughuli za udem. Wavinya hata hayuko huko, kwanza hata Wavinya hayuko online. Na sasa unasikia kwanza udem, kwanza unajua kitu kwanza inaweza kuilimwachanisha na Kairo ni wakati alisikia ati ameolewa. Unajua madem wengi wakiwa ma escorts, kwanza wakisikia watu wakisikia ameolewa, hiyo ni kuwatoa kwa mboka. Sasa udem ako zile za wewe, mbona unataka kunitoa kwa mboka, na wewe kidogo ni kama mambo yako inaenda kuchemka. Udem amedelete kila kitu kwa akaunti yake ya Kairo, amebakisha tu nduthi, na nduthi ni vile hata inamkalia tu aesthetics, otherwise pia angekuwa ameitoa, ametoa mpaka zile collaboration zote walikuwa ameweka bana.